Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe.
Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, pili kukushukuru wewe kwa namna ambavyo unaendelea kutuongoza katika bunge lako tukufu. La pili, Mheshimiwa Spika, nataka niwashukuru waheshimiwa wabunge wote ambao wametoa maoni katika sekta inayohusu kilimo na michango yao kama serikali tutaendelea kuifanyia kazi na kurejesha mrejesho kwao. Mheshimiwa Spika, mimi nitachangia maeneo makubwa matatu. La kwanza, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Waziri Mwigulu. Namshukuru Waziri Mwigulu, lakini vile vile naomba nimshukuru kwa dhati kabisa Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Naibu Katibu Mkuu na wataalamu wote wa kodi wa Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Spika, tulipeleka mapendekezo na ushauri kuhusu sekta ndogo ya chai na changamoto zinazokabili sekta ya chai. Nawashukuru kwa kusikiliza. Mambo matatu yatatokea katika finance bill hii. La kwanza ni kutoa unafuu wa corporate tax ya exemption kwa miaka 3 kwa viwanda vyote vya chai nchini. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, kama taifa tulikuwa tunatumia chai inayozalishwa na viwanda vyetu vya ndani wastani wa kilo milioni 6 kati ya kilo milioni 24 tulizokuwa tunazalisha. Kwa kuwa tuko kwenye soko moja EAC, wenzetu walifanya jitihada ya kuanzisha blending facility katika mnada wao na kuwapa unafuu wazalishaji wao, chai yao ikawa nafuu kuingia kwetu. Wakwetu wamekuwa na disadvantage kwenye VAT, kwenye blended tea for local production. Namshukuru sana waziri, tumekubaliana kwamba katika amendment za serikali zinazoingia hapa tunaenda kutoa exemption kwa local processors, wanapata VAT exemption ya blended tea katika viwanda vyetu vya ndani ili kufanya viwanda vya ndani viweze kuchakata chai na itumike ndani. La tatu ni kwenye fermented tea. Tumekubaliana kwamba kanuni za TRA zitawekwa wazi ili kuondoa VAT kwenye process ya fermentation ya chai ili kuweza kuifanya chai yetu kuendelea kuwa competitive, na hii itaweza kuinua sekta yetu ya chai na viwanda kurudi kuanza kufanya kazi. La mwisho, namshukuru sana kwa kukubali kutoa fedha za P4R kwa ajili ya sisi kama serikali kufunga blended facility kwenye mnada wa chai wa Tanzania ili wafanyabiashara wetu sasa waanze kuichanganya chai na wakiuza iwe katika form ya blending na iweze kucompete na wengine, jambo ambalo wangetakiwa wainvest wao. Namshukuru sana. Mheshimiwa Spika, nataka nichangie eneo la pili kuhusu eneo la sukari. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na mjadala mkubwa sana ndani ya bunge na nje ya bunge. Ni yapi mabadiliko tunayoyafanya? Na haya mabadiliko tunayoipa National Food Reserve Agency mamlaka ya kusimamia pale ambapo kunapokuwa na sugar gap. Moja, sio jambo jipya duniani. Leo hii tunavyoongea, Food Reserve Agency ya Misri imeingiza sokoni jumla ya tani 400,000 walizokuwa wamezihifadhi miaka miwili iliyopita. Sio jambo jipya duniani, linafanyika. Na mandate ya Food Reserve Agency ni kuhifadhi na kusimamia uratibu wa swala la chakula pale ambapo kunatokea upungufu. Mheshimiwa Spika, narudia, mandate ya National Food Reserve Agency kwenye sukari itakuwa kuratibu, kusimamia na kuhifadhi sugar gap, sio kitu kingine. Sio kitu kingine. Mheshimiwa Spika, kama tunafika mahali hatuiamini serikali na kuitilia hofu kwamba serikali yenye jukumu la kusimamia usalama wa chakula, usalama wa wananchi, usalama wa wawekezaji, tunakuwa na hofu nayo, then tunakuwa na tatizo kubwa sana kama taifa. Nataka niwatoe hofu waheshimiwa wabunge, niwahakikishie, na tumekaa na kamati yako ya budget, tumekubaliana tutaweka additional 2 amendments kwenye hichi kipengele ambazo zitakuja pamoja kuweza kuweka buffer kwenye eneo hili.
Moja, kipengele kitaongezeka kinachosema wazi hakutakuwa na importation ya sugar pale ambapo tumefika kwenye kujitosheleza katika nchi yetu. Hii inawekwa na amendment tumemove. Mbili, Mheshimiwa Spika, utaratibu wa kudetermine sugar gap ulikuwa umeelezwa kwenye kanuni. Sasa tunauweka kwenye sheria kwamba technical committee inayohusisha Wizara ya Kilimo, Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Fedha, TRA ambayo itakuwa inafanya quarter review kuangalia against the performance agreement tutakayosaini na viwanda dhidi ya mahitaji ya nchi. Hii itakuwa inafanya kazi kila kota na kuonyesha taarifa ya uzalishaji dhidi ya uhitaji, ili tuwe na future ya kuamua kwamba je, tutakuwa na gepu ama tutakuwa hatuna gepu, badala ya utaratibu uliopo wa kusubiri mwisho wa mwaka kufanya tathmini na kupeana vibali. Na Mheshimiwa Spika, huu utaratibu wa kuipa NFRA unatuondolea haya mambo ya kushakiana na utaratibu wa kutazamana na mambo ya mavibali vibali na kuondoa siasa zinazozunguka kwenye sukari. Mheshimiwa Spika, nataka niwakumbushe waheshimiwa wabunge, na mimi sitaki kukondem mtu yoyote. Niwakumbushe 2016-17 tulienda kutafuta sukari kwa bunduki. Ni Tanzania hii. 2018 kwenda 2019 tulitafuta sukari kwa bunduki na polisi na kufungua maghala. Kwa nini ikiguswa sukari becomes a big issue in our country? Naliomba bunge lako tukufu, kinachoshughulikiwa na National Food Reserve Agency ni gap, sio kitu kingine. Wazalishaji waendelee kufanya kazi ya kuzalisha na serikali itaendelea kuwalinda na kuwaangalia. Mheshimiwa Spika, serikali hii kwa mwaka huu kwa ajili ya kusupport expansion ya viwanda, bajeti tuliyopitisha tunatenga 7.2 billion shilling kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wakulima walioko Kilombero kwa ajili ya kuzalisha miche. Mheshimiwa Spika, bajeti tunayomaliza tarehe 30, serikali imetoa fedha, kampuni inaitwa Saba Consultancy inafanya feasibility study na detailed design kwenye bonde la Kilombero kwa ajili ya ekari 30,000 za wakulima wa miwa. Ni namna gani serikali inayowekeza fedha za umma namna hii itaamua kwenda kudistort the economy? Tunachokitafuta, Mheshimiwa Spika, mwekezaji alindwe, mkulima alindwe na mlaji alindwe. Hichi ndicho tunachokitengeneza, Mheshimiwa Spika. Mapendekezo tuliyoyaweka hapa, tunataka transparency kwenye cost of production. Lazima tuwe tuna transparency. Hatuwezi kutengeneza a monopoly ambayo government to access information becomes difficult. Na kwa sababu tu ya sheria tuliyoweka, tunachokitaka distribution network iwe transparent na kuwe kuna uwazi. Mheshimiwa Spika, tunachokitafuta, Mheshimiwa Spika, bodi yetu ambayo ni regulator. Kuna hoja amesema Mheshimiwa Veda, nataka nijibu moja tu. Kwa nini mandate hii hatumpi ya kuhifadhi na kuratibu food nani sukari, hatumpi bodi ya sukari? Mwenye mamlaka ya kisheria ya usalama wa chakula katika nchi hii anaitwa National Food Reserve Agency, ndiye mandate amepewa. Leo hii, Mheshimiwa Spika, kukitokea upungufu wa mahindi katika nchi yetu, kukitokea upungufu wa mchele katika nchi yetu, hata kama tuna import kutoka nje, mamlaka yako chini ya National Food Reserve Agency. Kama tumemwamini kwa chakula chetu cha mahindi, tumemwamini mpunga ambacho ni staple food ya watu wetu, tumemwamini mtama, tumemwamini kwa dhana ya chakula, kwa nini hatutaki kumwamini kwenye sukari? Kuna hoja ya kwamba atahifadhi wapi. Nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, Tusipewe terminology za kizungu za kututisha. Ni hivi, hakuna muujiza katika kuhifadhi sukari, hakuna. Sukari inahifadhika na tunahifadhi katika magodauni ya kawaida, haihitaji air condition, haihitaji nini. Tunahifadhi katika magodauni ya kawaida na una uwezo wa kuhifadhi sukari mpaka miaka 2 na ukaidispose. Mheshimiwa Spika, tumeipa mandate NFRA na tumeenda kugazeti kwenye upande wa food kuigazeti katika regulation. Hii ni instrument ambayo tunaitumia for stabilization, kama ambavyo tunawastabilize wakulima. Kwa nini tusiwe positive tu tukafikiri kwamba kuna siku kutakuwa kuna surplus sugar kwenye nchi hii na kutakuwa hakuna mahali pa kupeleka? National Food Reserve can intervene na akahifadhi na viwanda vikaendelea kufanya kazi. Kwa mimi nataka niombe Mheshimiwa Spika, niwaombe waheshimiwa wabunge, tuiamini serikali. There is no bad intention. There is a good intention, na tutaprotect uwekezaji unaoendelea katika sekta hii, tutaprotect viwanda, tutasimamia jambo hili kwa uwazi na hatuta distort eneo ambalo linakuwa. Mheshimiwa Spika, huwa kunatokea market failure. Hutokea market failure. Ndio jukumu la serikali kufanya intervention. Kwa hiyo nataka niombe Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu, nia ya serikali ni njema, na nataka niwaambie wawekezaji, serikali itaendelea kuwa support, tutaendelea kuexpand na tutaendelea kuwapa msaada wowote wanaohitaji ili waweze kuendelea kuwekeza katika sekta ya sukari. Lakini bottom line, tuna Watanzania ambao tunahitaji kuwahudumia. Ni lazima tuwahudumie, ni lazima tutende haki kwenye economy, ni lazima tuwatazame Watanzania hawa wanyonge katika nchi yetu ambao kipato chao ni kidogo. Bila kufanya hivyo, bila kuweka mkono wa serikali, leo Mheshimiwa Spika, katika mandate hii mnayotupitishia kwenye sheria, tutaweza kuregulate. Leo kuna disparity. Mkulima aliyoko Kagera analipwa 70,000 per ton, mkulima aliyoko Kilombero 100,000. Wanatuambia this is a free market economy, it is a discussion. Serikali lazima intervene. Na mimi nataka niwaambie wakulima wa Kagera, wakulima wenu watalipwa iko na wakulima wa Kilombero, watalipwa equally na wakulima wa Kilombero tukipitisha mswada huu. Mheshimiwa Spika, nimalizie kuwaomba waheshimiwa wabunge, nia ya serikali ni njema na tutakachoshughulikia kwa mujibu wa sheria hii tunayofanyia marekebisho leo ni kusimamia, kuhifadhi, kuagiza na kusimamia usambazaji wa sukari ya GEP peke yake, sio kufanya hili jambo linakuwa la uholela. Hatuwezi kuua sekta ambayo tumeijenga kwa muda mrefu. Tumeshawaamini private sector. Za mwanzo walikuwa wanaingiza traders, serikali ikawapa producers, tumepata matatizo, sasa kachukua baba mwenye nyumba. Nashukuru Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.